Jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako, nami mchungaji na nabii Olivia. Ni wakati mwingine tena ambao nataka kutafakari na wewe neno la Mungu. Nataka leo niseme na wewe, niseme na mama na baba na kaka na kijana na mfanyabiashara na injinia na daktari na mwalimu na hakimu na mwanafunzi. Tambua tu jambo moja ya kwamba Mungu amchukii mwanadamu, lakini uasi wa mwanadamu ndio unasababisha mambo hayawezi kutokea katika maisha yake. Ifike mahali umtii Mungu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Maombolezo 33 na ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu linasema kwenye Maombolezo 3:31 mpaka 33, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Bwana asifiwe. Leo nataka kusema na wewe ya kwamba huzuni ulio nayo haijasababishwa na Mungu. Huzuni ulio nayo inasababishwa na shetani. Kazi ya shetani ni kuharibu mahusiano ya kwako wewe na Mungu na watu. Mungu ana mpango wa kukuhuzunisha, ana mpango wa kukuharibu, hana mpango wa kumharibu mwanadamu. Tangu hapo awali Adamu na Hawa, Mungu tunaona aliwapenda, aliwabariki na akasema waende wakazaane sana. Lakini walipomwasi Mungu, wakamuhuzunisha Mungu, roho ya huzuni na kujificha na hofu na mashaka iliingia. Ili wewe uweze kufanikiwa, tambua ya kwamba si mpango wa Mungu wewe uhuzunike, si mpango wa Mungu wewe ulie. Hana mpango wa kumhuzunisha mwanadamu, hana mpango wa kumtesa mwanadamu. Biblia inasema hata mtupa mtu hata milele. Hata kama huzuni imeingia katika maisha yako, huyu Mungu ni mwaminifu, atafanya njia, atatengeneza mlango wa wewe kutoka kwenye hayo mateso. Ila utambue Mungu si mtu hata aseme uongo. Akisema atakubariki, atakubariki. Kaa kwenye njia ya Mungu, upande wa Mungu, na ni mwaminifu. Waebrania, kitabu cha Waebrania 12:10, neno la Mungu linasema, maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyonena vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Mungu ametufanya sisi kushiriki utakatifu wake kwa njia ya wokovu, ili uweze kuwa na amani, ili huzuni iweze kuondoka katika maisha yako. Cha kwamba tambua Mungu hana mpango wa kukuhuzunisha. Anasema si mtu hata aseme uongo, alafu ametupa kushiriki utakatifu wake. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, we ambaye una huzuni, we ambaye una maumivu, Bwana aponye kila jeraha ndani ya moyo wako. Tambua ana mpango wa kukuhuzunisha. Tambua yeye si muongo. Alisema atakubariki, atakubariki. Acha niombe pamoja na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Pokea neema ya Mungu, huzuni iliyo katika moyo wako iondoke, uwe mzima katika jina la Yesu nimeomba, amen. Hana mpango wa